Habari za leo bwana?
Salama bosi wangu, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda salama kabisa. Vipi wewe?
Ah, namshukuru Mungu, safi kabisa.
Naona ni asubuhi njema kabisa, unafungua duka lakini
Ah, asubuhi njema, nafungua duka, biashara ianze huku tunaifikiria tarehe 8 insha Allah.
Tarehe 8 inshallah. Wewe timu gani?
Mimi bana, mimi shabiki wa Yanga.
Young Africans.
African, shabiki wa Young African nao.
E bana, unaionaje dabi ya tarehe 8?
Ah, dabi, hey, dabi si haizungumziki. Yaani dabi kwa mtu anayejua dabi, dabi haizungumziki. Umeona? Lakini ukifuatia historia itakupa majibu. Lakini dabi haizungumziki. Na ukiangalia hata ile dabi ya 1-1 ambayo Aziz Ki dakika ya kwanza anasalisha goli la faulu moja matata, anamnyosha nanilii, yani anamnyosha Manula kabla tujamtia tano. Waliingia uwanjani wanasema tunaenda kuwafunga na tukatoa draw. Kwa hiyo dabi haizungumziki. Yaani haizungumziki kabisa. Ila tu tunachoomba Mwenyezi Mungu tarehe 8 wachezaji zangu waamke salama, waingie mapambanoni, wapambane tupate pointi 3. Wamefanya mistake. Hii mistake watakuja kuijutia. Ile ya mara ya kwanza tukasema ah bana hii bahati mbaya. Wakatoa draw na wale watoto kwa kujifunga wao wenyewe. Umeelewa? Wakatuweka pale juu. Tukaja wakaja na sisi tukatoa draw kwa sababu ile ilikuwa sio haki yetu, walijifunga wenyewe. Hii ya pili na Azamu hii wametoa draw, wamefungwa wao. Kwa hiyo wametupa tena hii nafasi, wataijutia. Mimi nakwambia wataijutia nafasi.
Hii nafasi wataijutia.
Hii pointi moja wataijutia. Na hiyo tarehe 8 tuenda kusimika, yani kama tuenda kusimika mzizi tip, wabaki kwa kimataifa. Fresh. Si hatuna shida. Wabaki huko kwa kimataifa.
Lakini nasikia dabi uchawi bwana.
Ah, unajua ile ni asili, dabi asili. Sio uchawi, ile ni asili. Ukisema uchawi unakosea. Ile ni asili. Ina mambo mengi. Umeona? Ndio hicho. Yaani dabi ni asili, sio uchawi, ni asili. Ukisema uchawi unatukosea. Ile ni asili yetu sisi tokea enzi hizo. Kuna mambo mengi yanaingia kwenye dabi. Ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Watu wanaingia kinyume nyume, watu wanafanyaje? Yaani ile ndio hivyo mambo yetu. Lakini bana matokeo yashapangwa. Kama atashinda Simba, atashinda Yanga, itajulikana juma ngapi? Tarehe 8. Umeona?
Tukisemea hapo kwenye asili sasa. Huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, lakini pia ni kwa lazima, si ndio?
Che.
Sidhani kama hiyo asili itafanya kazi usiku.
Ndugu yangu nikwambia, yani achana na kitu kinaitwa mapenzi. Kitu kikishaingia moyoni mahaba, achana nacho. Umeona? Kwa sababu wanakuambia hata katika nanili, hata katika yani wanakuambia hata katika ibada ukiifanya kwa mahaba inakukaa moyoni. Yaani kisha kukaa moyoni hicho kitu usipokifanya ndugu yangu hujisikii vizuri. Sasa hii hamna cha Ramadhani, hamna cha Kwaresma. Yaani hiyo dabi inachezwa tu, watu wanaicheza tu shehe. Kuna watu hawaogopi chochote, wanaicheza.
Afe mtu apone mtu.
Afe mtu apone mtu. Afe kipa afe beki, ile dabi inachezwa kama kawaida na watu wanafanya mambo kama kawaida. Umeona, ndio kama msemaji letu anakuambia chochote unachojua wewe utachokifanya, timu yako inashinda, fanya. Sasa kuna watu wanafanya lolote.
Lakini
Sisi wengine tunabaki tunaomba Mwenyezi Mungu bana ajalie tufunde. Kuna wengine watafanya chochote. Kwa huwezi kumzuia mtu katika hilo. Yaani kanidabi huwezi kumzuia mtu kabisa, haiwezekani.
lolote litafanyika.
Lolote linafanyika. Lolote
Lakini semaji lenu sasa hivi nasikia amemkuta.
Ah, ya, kweli yamemkuta. Sasa unajua mimi nachoona kitu kimoja. Yaani serikali yetu kiambia ukweli, hiyo ndo changamoto. Yaani wameambia ukweli, alafu wanamfungia mtu. Sasa tusemeje? Kwani makosa hayapo? Hicho kilichomsababisha na nini ile message yake mtandaoni kuna nini kutokana na marefa. TFF wameambia ukweli kwa madudu yanayoendelea katika ligi yetu. Umeelewa? Wameambia ukweli kabisa. Sasa yaani kuambia ukweli baada ya kuchukua na kufanyia kazi, wanamfungia mtu aliyemwambia ukweli. Sasa sisi tufanyeje nchi yetu? Yaani uruhusi kusema ukweli. Yeye unaendelea kubobwaja tu lakini usiseme ukweli. Ali kama kaambia ukweli. Ali kama kaambia ukweli bana, kutokana na hichi na hichi, haya ni madudu yanayotendeka katika nani yetu, kaiambia sekta inayohusikana na mpira. Fanyeni kazi, sio mimi tu na yeye ndio kajitoa mwanga ndio kaona, lakini sio yeye tu, watu wengi wanaona. Wachambuzi kila siku wanachambua kwenye mataarifa habari. Kila siku wanachambua mechi, kila siku wanachambua hii penalty, kila siku madudu kibao, yale afu yale yanajuda. Siku hiyo mechi Dar es Salaam inatokea, siku hiyo mechi Tabora linatokea. Hayo hayo. Umeona? Tukio matukio hayo hayo. Sasa ndugu yangu ndio hivyo, ndio watu wanajificha kwenye kivuli chama na ya nini makosa ya kibinadamu? Hapana, kuna changamoto, kuna mapungufu. Kwa wasikimbilie kufungia watu, waangalie mantiki yake. Yanauma kweli, siku zote unauma. Wasikile yani ni mamlaka kweli ifungie, lakini sio kwa kitendo hicho. Yeye kasema ukweli, kawaambia ukweli. Sasa mnamfungia ni mtu kaambia ukweli? Ila wametunyima sana laza.
Sawa bwana.
Da, semaji langu da. Mwanangu ule ndio bingwa kukera. Ule jamaa ndio, yani ndio bingwa, yani ndio ana PhD ya kukera.
Anajua kukela.
Ana PhD ya kukera.
Kama nakumbuka tulivyotoka kimataifa. Nakumbuka tulivyotoka kimataifa. Walitukera lakini iliishia hapa. Ile akipiga kedo yake moja tu mpaka leo inauma. Ile kedo ya tano tu mpaka leo inauma. Yaani ya tano tu mwana Simba wote mpaka leo inamuuma. Tano na mpaka kwenye jezi tukatia mkono ta na tukanywa na supu. Kwenye mkutano wa nanili, kwenye mkutano wa wananchi wa mwaka ule. Matukio yakaonyeshwa pale na yaani mwana anajua kukera ule mchezo ule. Nimetukana kwenye mic zamani. Alafu ndo wamemfungia na mechi inaenda. Wanayanga katika upande mmoja wa nje ya uwanja kama mashabiki tuta kidogo tutapoa. Lakini tusipoe wana Yanga, tarehe 8 twende uwanjani tukaipambanie timu yetu. Yaani ushindi kwa uwezo wa Mungu inshallah. Tunawatia tena makomara ya tano. Yaani
Lakini
unajua mimi nashindwa kujua kitu kimoja. Hivi kwa nini washikaji kila siku wanajiamini? Kwenye dabi zote Simba wanajiamini. Hivi unajua nashindwa kuuliza hivi kwa nini?
Na wanajiamini wanafungwa.
Jiamini afu wanafungwa. Na ile yani kwa mfano umemsikia kuna bwana umemmoja hapa anajiamini kweli kweli, yani mpaka anakupangia kikosi anasema afu nyewe ndio mnasema mnaandaa timu. Afu bado mnajiamini yani. Ateba sijui nani. Haya, tukutane tarehe 8.
Kwani Ateba umuogopi?
Nani Ateba? Ndugu yangu.
Kosea heshima.
Ateba ndugu yangu, Ateba na Dubo, mchukua Ateba kweli? Bwana machachari tu wale, ule machachari tu. Wale machachari tu. Unajua ndio maana unaona sasa ndo ukitakujua Simba ilikuwa inakutana na timu ya kawaida afu labda alikuwa ananunua mechi. Angalia mechi ya Azam. Angalia mechi ya Azam. Wamefanya nini? Wale pale wote wamekamatwa, wale pale wote wamekamatwa. Hamna alichokifanya. Mechi ya Azam ile pale.
Lakini ulikuwa mpango mkakati na isiwa kuhusiana na hiyo game ya Azam.
Mpango mkakati wa nani?
Wa Fadlu.
Wa Fadlu. Sio, yani sio mpango mkakati wa Fadlu. Unajua mtu aliyoko nje ya uwanja anaweza kuona Fadlu pale kakosea, pale kakosea pale, lakini hapana. Mpango mkakati alioingia nao kocha kaisha mbana. Wewe umeingia kwenye mfumo wa mtu. Unajua mpira bana ni mchezo wa wazi. Ukiingia tu kwenye mfumo, haijalishi una form bora, una wachezaji bora, ushaingia kwenye mfumo wa mtu. Kaisha kukamata kwenye mfumo wako. Ni kama draft tu. Umepiga kati ya kwanza, mtu anajua nikikubana hapa wewe utoke, lazima nikushinde tu. Ndio hivyo mpira. Yaani mpira una mambo mengi. Yaani Fadlu pale aliingia kwenye mfumo wa Azam. Akaona la kufanya sasa wachezaji sasa ndio uone sasa hapo kocha aishaingia kwenye mfumo wa kocha wa Azam. Umeelewa? Kocha kaishiwa mbinu. Sasa je, wachezaji ndio mna ubora wa kuiokoa timu katika nyakati ngumu? Ndio ile pale sasa. Wamefanya nini? Si wale pale walikuwa wanakimbia kimbia tu pale mbele. Si wale walikuwa wanakimbia kimbia tu pale mbele, mwisho wa siku watoto wamekuja wamesazisha dakika jioni. Si wale pale ndugu yangu.
Nikukatishe bwana. Ndugu yangu, tuje kwenye dabi. Kikosi kipi cha Yanga ambacho unakiona kwamba hiki kianza dakika za 45, dakika 45 za kwanza tunaenda kupata matokeo ya haraka kabisa kwenye hiyo game?
Kwanza wachezaji wote tunawaamini sisi. Lakini first 11 yetu inajulikana. Ila cha msingi unaweza kusema ndio first 11 yako, lakini siku wachezaji wakaamka hawana siku nzuri kazini. Kwa hiyo mimi nachowaombea tu wachezaji wangu wote, siku ya tarehe 8 kila mmoja awe tayari wa game. Atakayepangwa yoyote siku hiyo awe tayari kuipambania jezi ya Yanga. Wote wanaweza. Wote wanaweza, lakini pale Aucho na yani Aucho pale katikati pale Aucho. Ya Mungu mweke salama ule mwamba pale katikati. Yani wengine wote wache. Aucho tu afu na Mudathir watu wawili hapo kwanza. Pale katikati pale nikatia umeme kwanza pale. Wengine watakuja lakini hapa katikati tu Aucho. Aucho.
Kwa Aucho ndo roho ya Yanga.
Bana, yani pale katikati ule mwamba ule siku akiwa na game nzuri ule. Siku akiwa na game nzuri ule mwamba ule. Kuna pasi zake ule mwamba anavenyeza yule. Ai.
Simba unamuona nani akikusumbua pale?
Simba kunisumbua? Sasa yani Simba kunisumbua kwa upande wapi, katikati, pembeni au?
Yani kokote. Yani tuseme kwamba huyu bwana nikimuona kwenye kikosi cha Simba pressure kidogo.
Sasa unajua Unajua kinachotoa sasa hivi Simba, unajua Simba ni timu mpya. Sio Simba ile tulioifunga 5. Hilo la kwanza wana Yanga mbili tuelewe. Hii sio Simba ile tulioifunga 5. Wachezaji wote ni wapya, ndio tunakutana nao dabi. Tulikutana nao dabi ya kwanza wakajifunga wenyewe. Umeelewa? Wakajifunga wenyewe, Kigira kajiweka. Wale ni wachezaji wapya na sasa hivi kutokana na trend yao inayoendelea matokeo wanashinda vizuri, lakini ndio vile wachezaji wote ni wapya wale. Ndio tunakutana na dabi ya pili. Unaelewa? Sasa yani Yanga tunakutana na Simba mpya. Kwa cha kwanza ndio tuwe nacho tahadhari. Wachezaji wote wale machachari. Wote ni machachari wale. Umeona? Wote wana nafasi nzuri tu ya kuweza hata kutufunga. Unaelewa? Lakini sasa inategemea na wachezaji wetu sisi na timu yetu sisi siku hiyo itakuwa imeamkaje, backline yangu siku hizi imeamkaje siku hiyo.
Big Brain Defender yukoje huko nyuma? Na Diarra naye vipi sikio kaamkaje? Maana Diarra naye siku hizi naye maana analega lega kipa wangu yule.
Kama yuko sawa.
Yani basi unajua, lakini ndio una fomu inapanda na kushuka.
Au anataka kuondoka.
Hapana, hawezi kuondoka. Kama kuondoka tulikuwa tushajua. Umeona? Ila kila fomu tu inapanda na kushuka. Ndio binadamu, kuna kupanda na kushuka. Umeona?
Lakini nasikia Mobetto ameliboost sana Gula Aziz Ki ameamka.
Sio guu. Sasa hivi Aziz Ki mzee wa vichwa. Sasa hivi kutoka kwenye guu. Mobetto akatutengenezea kichwa. Yule dada yule naye tunamshukuru yule. Wewe unaona sasa hivi Aziz Ki magoli mawili ameshatia kwenye ligi vichwa afu na vichwa afu vichwa vya kawaida afu vina nguvu kishenzi yani. Sasa mambo unaweza kuta ni nimeambia vichwani kwa baki. Si fresh tu. Ibrahim atupe matokeo yule mwamba. Yule mwamba safi sana.
Lakini Simba wanakuambia kwamba bwana Mobetto ni mkakati waliofanya kwa Aziz Ki.
Mpaka ndoa. Unajua ndoa ni jambo la Mwenyezi Mungu. Umeona eh? Sasa kama mfanye mpaka mpakati na ndoa basi mimi nakubali. Yaani mpaka ndoa tunafunga kabisa na tuna shekhe umekubali nimekubali. Au huo sasa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Wajitoe kabisa kwenye hilo. Wasichukue credit za Mungu.
Wanakosea sana.
Aziz Ki kazunguka huko kote. Kwani si ana mtoto Azizi? Ana mtoto amemzaisha dada mimi. Si ana mtoto yule. Sasa mbona kazunguka kote kaja kumuoa Mobetto? Ule sio mkakati wa Simba bwana, ule mpango wa Mungu bwana. Na katika kheri, siku zote ndoa ina kheri. Ndoa ina nini? Ina kheri. Hamna ndoa yenye balaa, ndoa ina kheri. Kama ndugu yangu hata kama hujaoa mimi nakwambia oa. Yaani ukioa tu mambo yamefanikiwa.
Kwa nioe.
Oa. Kwa sababu riziki yako ya mkeo na riziki yako wewe vyote vinaunganishwa kwako wewe. Siku wewe huna mkeo wako anatakiwa siku hiyo ale inapitia kwako wewe. Kwa Aziz Ki vile pale sikio ndio riziki ya kufunga goli jana, afu ndio Mobetto riziki yake sio ya kufanikiwa. Kwa sababu anajua mwamba akishinda tu mizawadi kibao, anashinda yule mwamba. Tamuona yule pale. Na mimi naamini ni dabi. Dabi anawatia kitu. Dabi anawatia kitu. Kuna Mzize? Ndaki. Yaani Simba aje?
Unawatisha?
Sio nawatisha. Wanajitisha wenyewe. Kuna Mzize yuko pale anatia kitu. Kuna ule mwamba Aziz Ki yuko pale anatia kitu. Alafu na ule Ikangalombo ule. Ule mshenzi ule. Ule mshenzi kwanza ana mbio nzuri ule. Atawakata umeme na mbio nzuri. Kama nanili, kama alivyowakata umeme nani Boka. Kwenye ile mechi ya Azam tunashinda ile. Alivyo anakimbia ile. Ikangalombo atawakimbiza sana kama akianza lakini. Kocha kama mimi akaanza.
Bana.
Ndugu yangu mechi yani bwana, yani mechi ni kubwa sana hiyo.
Lakini nasikia bwana Dube amesajiliwa kwa ajili ya Simba. Wewe unalisemeaje hili?
Dube kusajiliwa kwa ajili ya Simba hapana. Dube ni mchezaji wa Yanga. Amesajiliwa kwa mechi yote, ndio maana anapambana mechi. Akai bench afu asubiri mechi ya Simba acheze, hapana. Anacheza mechi zote za ligi. Kwa hiyo ni mchezaji hajasajiliwa.
Wewe unamuona aking'ala kwenye dabi?
Unajua yani unajua kuna yani hilo swala mimi tulikubali. Kuna kitu kimoja tulikubali. Kuna mchezaji mmoja kuna timu kuna mechi hizi ang'aa, lakini ikifika mechi ya dabi anang'aa. Unaweza kushangaa ni mechi zake kung'aa. Unaweza kushangaa katupia kitu siku hiyo. Yaani ipo timu yani ndio iko hivyo. Yaani ni madhaifu, yani mtu amejua, yani anajua udhaifu bana, hawa mimi hawa nikimpenyeza huyu hapa nampita tu. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa kama aking'aa siku hiyo ni fresh, ndio mechi zake za kung'aa, basi anang'aa.
Waambie ukweli wana Simba, ukweli wao wachane.
Yani wasije na matokeo kama kawaida yao. Wakija vibaya tu tunawatia tena mkono. Hii kipindi hichi. Haki ya Mungu bila kuamini.
Tano tena.
Wasije na matokeo. Hiyo hiyo timu yao wanaoiamini hiyo hiyo wanaoiandaa hiyo hiyo. Inaweza kuwatia mkono hivyo hivyo. Kwani zile tano aliamini siku anapigwa tano siku ile?
Kuamini kabisa.
Kwani tulivyokuwa tunaanza uwanjani mechi ya, yani dakika ya kwanza pip, kuna masimu, kuna mwana Simba wote alikuwa anaamini anapigwa tano? Hakuna. Lakini baada ya ile nini chuma cha kwanza walivyosawazisha chuma cha kwanza 1-1, watu wakakaa sawa. Baada ya kupigwa chuma cha pili watu wameingia kwenye mfumo. Yaani ukishaingia kwenye mfumo tu. Na wale mimi nakwambia kitu kinachoongeza kwenye mfumo wale ni pressure. Tukishatia chuma hizo, wale wachezaji wote wana pressure. Chuma hizo wale wachezaji, kwa sababu yani kwa mfano siku ile mechi ya Azam na Simba ile wanasawazisha 2-2. Nani Ateba walipata nafasi ya kushinda siku ile. Wakajigonga gonga. Washaingia kwenye mfumo pressure. Hizi timu ni kubwa she. Yaani mwacheni Chama tu aitwe Chama kwa kubeba pressure na kuvumilia na kucheza huku na huku. Timu zina pressure. Yaani unajua pasa mimi naenda kufunga goli kwa timu natetemeka miguu. Hizo ni pressure, hamna uchawi, ile ni pressure. Kocha wasiingie na matokeo. Wakiingia na matokeo kwamba wanatuweza, haya, shauri zao. Kitakachowakuta si kitu kabisa. Ile mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah hawa tunaenda kuwakanda.
Wana Yanga wanakutazama na wanakusikiliza vizuri.
Wana Yanga wananitazama, wananisikiliza, mimi naomba nani, twendeni uwanjani kwa wingi. Twendeni uwanjani kwa wingi, tuingie uwanjani, tuje tushangilie timu yetu. Maana sisi ndio wachezaji wa 12. Wanaume 11 wako uwanjani, sisi ndio 12. Sema majira yetu tulishafungiwa, sisi tunakubali fresh na shida ile TFF hajafanya faida, sisi kama sisi bado tupo.
Tunapambania timu.
Pambania timu yetu. Kokote mwana Yanga wote, unajua lolote ukilifanya timu yako inashinda. Muombe Mwenyezi Mungu fanya timu yako ishinde siku hiyo. Maana anaitoa matokeo ni Mwenyezi. Sisi wote tunaomba tu. Mtoaji Mwenyezi Mungu.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Bana, asante ndugu yangu. Ila Simba.
Uwe na siku njema.
Ila Simba. Unajua nafikia siku ya tarehe 8 yani da, baada ya mechi kuna lake yani da. Na nilikuwa naomba yani hiyo mechi ingechezwa saa 10. Nilikuwa naomba ingechezwa saa 10 hiyo mechi saa 10.
Kwani saa 10 kuna nini?
Kwa sababu gani? Ile iftari watu wakicheza kufuturu. Unajua futuru, yani nini iftari inalewesha. Shibe mwana malaria. Wachezaji wanakuwa kidogo nataka saa 10, unajua energy ya saa 10 ile ni bado watu wanapiga, yani nginga nginga kweli. Alafu magharibi naingia watu wanafuturu, mechi inaendelea ile pale. Ingechezwa saa 10 ile mechi.
Yaani unajua umenichambulia nani mpira kidogo, niseme mziki. Mpira swadakta wanasema. Yaani sahihi kabisa.
Ndugu yangu mimi yani na imani kuna sehemu zote, kuna sehemu nitakuwa nimekosea. Kama nimekosea nisamehe, lakini da tarehe 8. Hamisi. Wewe utakimbia. Mwanangu tano alilia ule. Tano alitoa machozi ule. Kabisa alitoa machozi yule mwana Simba, alitoa machozi siku hiyo. Alilia tano yule.
Lakini kasema jeshi la mtu mmoja huyo.
Yes, ndio alilia siku hiyo.
Bana, shukrani. Bado tupo Chang'ombe. Wana Simba na wana Yanga wana mengi sana ambao wanaeleza kuhusiana na dabi ya tarehe 8 Kariakoo, Lupaso. Wanakuambia bana, wana Simba mjiandae. Ila pia wana Simba wanasema wana Yanga mjiandae.
Kama kawaida.
Lakini mimi sijui, tukutane tarehe 8 Lupaso.
Yaani.